Endeleza ziara yao leo katika eneo la Ogembo huku wakiisuta serikali kwa ufisadi na ukandamizaji. Viongozi hao wamewaomba wanasiasa na vijana kukumbatia amani. Aidha wameikashifu serikali kwa madai ya kuuza rasilimali za umma. Viongozi hao wakiongozwa na Fred Matiang'i pamoja na kinara wa DCP Rigathi Gachagua.
I'll put the question hapa Ogembo. Wanasaidiana. Basi hapa Kisii wakatuambia tutaonyesha njia. Magunu alinyoroshwa mpaka polisi wamepata laini. Kwa hivyo hiyo maneno hiyo, Wakisii wachezi, wakiamua wameamua. Na kwa hivyo tunatoka hapa tukiwa na nguvu zaidi. Hebu mjipige makofi korera zangu kwa kuleta adabu, kuleta adabu kwa serikali ya Ruto. Na tena kazi ya polisi ni kulinda amani ya wananchi, sio kuleta maguni alafu kuua vijana kama vile waliua 2024. Na hiyo damu ya watoto wa Kenya haiwezi kuwa ilimwagika bure. Tutahakikisha kwamba haki inafanyika, haki kwa kila mwananchi wa Kenya, haki kwa mtu wa Gucha, haki kwa Mkisii mahali alipo.
Pipeline, anataka kuuza refinery ya Kenya, na tunasema Bwana Ruto, we will stop you, hautauza Safaricom, sawa sawa. Na tunaambia Vodacom, you are an international reputable company, stop dealing with this corrupt regime ama we'll face you kule kotini, sawa sawa. Mtatuunga mkono jamani, tusimamishe damu ya Gen Z kumwagika, mtatuunga mkono? Tutembee na huyu Matiang'i na huyu Kalonzo na huyu Riggy G, tuunde serikali. Mwisho niwaibie siri, hizi siku 3 tumekuwa Kisii, nasikia Kasongo halali bwana, amekuwa anaona umati kama wa Ogembo, anapigia Arati simu, anamwambia hiyo ni nini naona, anaambia boss, hiyo ni AI. Ako anapigia Osoro simu, hiyo ni nini nimeona hapo? Anasema bwana, hiyo ni AI. Wewe Kasongo, nikwambie, tuko hapa live kutoka Ogembo, hii sio AI.
As United Opposition, hii timu unaona hapa, siku ile tutakubaliana, yule atachukua, tutaenda pamoja na huyo, sawa sawa. Si mnataka tushikane hivyo ndio tuweze kung'oa Kasongo, aende nyumbani asiende?
Na mtazamaji, Ogembo ni katika kaunti ya Kisii. Tuangazie.